Mwaka 2002 mwezi wa kwanza nilifuatwa na bwana mmoja akiwa na mwenyekiti wa kitongoji. Waliponifuata wakaniambia tuna shamba tunauza shilingi milioni 2. Nikachukua hatua, tukaenda kwa mwenyekiti wa kijiji, nikalipa hiyo fedha. Shamba lilikuwa ni pori, nikaanza kufyeka shamba. Nilipoanza kufyeka shamba, nikatumiwa taarifa na mtendaji wa kata. Njoo kata. Nikaenda kata. Akaniambia nani kakupa ile shamba? Akaniambia ni bwana fulani. Sawa, tumeshaongea na aliyekuuzia shamba, tumeshamalizana naye. Ile shamba haifai kwa milioni 2. Lazima uongeze fedha. Nikamwambia sina kwa kweli hela. Hiyo hela yenyewe milioni 2 niliyolipa, nimeenda kwenye kikundi. Lakini akaniambia haiwezekani, lazima uongeze hela. Shilingi ngapi? Akaniambia milioni 2, ili iwe shilingi milioni 4. Nikamwambia sina. Tukaongea pale, akiwepo yeye na mtendaji wa kijiji chetu kipindi hicho, ambaye sasa hivi yuko kijiji cha Bwawani. Nikaambiwa milioni 1,500,000, nenda kaongeze hela. Nikaenda nikauza mifugo yangu, mifugo ng'ombe 6, maana kipindi hicho ilikuwa bei rahisi sana ya ng'ombe. Nikaleta kata, nikamkabidhi mtendaji. Baada tu ya kwenda kuendelea kufyeka ile shamba, kidogo ikatokea mgogoro. Kuna mtu naye ambaye alisema kwamba ardhi ni ya kwake, akalima ile shamba. Tulipokutana akaambiwa huna ardhi pale. Nikaambiwa nenda kalime. Usiku yule bwana akafamia ile shamba, akalima, akaotesha maharage. Alipootesha maharage, nikamfuata mtendaji. Mtendaji akaniambia subiri chakula itoke ukatifilie ile chakula chini. Hapana, nikaona sio ustaarabu. Nilichokifanya pale, nikapeleka watu wakakatia mahindi kwenye yale maharage, maana yule bwana alikuwa ameotesha maharage. Bahati moja nzuri, diwani huyo hapa akanifuata shambani. Diwani wa kata aliponifuata shambani, nikaongea naye, nimepewa shamba na mtendaji wa kata serikali na sina wasiwasi na risiti ninayo, nimeandikiwa. Sasa basi ikaanza pale mgogoro, tukaja kata mara nyingi sana. Siku ya mwisho mtendaji akaniambia nenda kalime ile shamba. Ile chakula, kumbuka kwamba maharage yote yameisha, mahindi hamna, lakini siku ya mwisho akaja akaniambia baada ya saa ile mavuno kupita, shamba ni la kwako. Msimu mwingine umekuja, yule bwana akaenda akafamia ile shamba. Nikamwambia mtendaji, hii jambo linakuwaje? Akaniambia Luka, ardhi ni ya kwako. Lakini nikaona hakuna maamuzi, maanake mheshimiwa diwani yupo, mheshimiwa mtendaji yupo na watendaji wa vijiji walikuwepo. Nikasema hapa sina haki. Nikaamka nikaenda kwa tarafa. Nikafika kwa tarafa, akamuita mtendaji. Alikuwepo mheshimiwa diwani, tukaongea pale karibia mara tatu mara nne, hakuna maamuzi aina yoyote. Na mbaya zaidi, nilipomwambia mtendaji nipe mwenendo wa mazungumzo kwenye kata kwamba ili shauri limeendaje, nilijibu kabisa. Nikaenda kwa tarafa. Baada ya kufika kwa tarafa, tarafa aliongea ile swala mara nne. Mara ya tano nimepigiwa simu kwenye muda wa saa 5, njoo shambani. Nikakuta inawekwa alama kwenye shamba. Yule bwana akakabidhiwa shamba. Nikamrudia Kaaya ambaye ni mtendaji wa kata. Mtendaji, nimekopa hela kwenye kikundi, nimelipa zaidi ya milioni 5 sasa hivi. Ukijumlisha na milioni 1,500,000 inakuwa shilingi milioni 6,600,000, maana nimelipia hela riba. Akaniambia tulia. Nina meseji zake nyingi sana hapa. Mpaka nimemrushia hela shilingi 130,000 na nikarusha kwenye line nyingine 860,000. Sasa baada ya hapo kilichokuja kutokea, mtendaji akawa ananiambia kila siku subiri, subiri, subiri. Sasa juzi nimesikitika sana. Mtendaji huyu akanipigia simu. Akaniita, nikaenda kata. Akaniambia nimekuita nikupe ile milioni 3,500,000 iliyotumika kwenye shamba. Nilisikitika sana. Nikamwambia sipokei hela. Sipokei kwa sababu hela nimelipia milioni 2 riba ambayo nimechukua kwenye kikundi imefika milioni 5. Milioni 1,500,000 tena kujumlisha milioni 6,500,000. Nimefilisika, nasomesha watoto, shamba sina, sina hela mpaka leo miaka miwili yote imeisha. Kwa kweli iliniuma sana. Sasa mimi nilipokataa hela nikatoka zangu nikaenda nyumbani. Lakini cha ajabu, mheshimiwa diwani jana akanipita pale. Ndiye aliyeniambia uje wako. Mimi sikuwa najua. Niliongea na diwani, ndiye akaniambia kesho mkuu wa mkoa anakuja wapi? Anakuja kata ya Bwawani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakuomba kwa heshima nisaidie, maana nimedhulumiwa sana na ninasomesha watoto. Yaani nisaidie ili kwamba niweze kusaidia.
Haya, mtendaji wa kata. Unamfahamu huyo ndugu?
Ndio namfahamu.
Ulichukua hela kwake kwa ajili ya nini?
Ndio tulichukua.
Ulikuwa unauza shamba?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nieleze kidogo. Kwenye hilo shamba
Nimekuuliza swali. Wewe ni mwenye shamba?
lilikuwa la kijiji, la serikali ya kijiji.
Ilikuwa ni shamba ya serikali ya kijiji.
Ndio.
Na hiyo pesa wewe ulikuwa unaitaka wewe, sio serikali ya kijiji.
Mheshimiwa mkoa labda aeleze vizuri kwenye baadhi ya anachokizungumza, kwa sababu fedha zilikuwa zinajenga ofisi ya kata na alienda kulipia rent.
Swali ni hivi.
Ndio.
Wewe ndio ulikuwa unauza shamba la kijiji?
Hapana.
Kwa nini pesa ije kwako?
Ni makubaliano kwenye vikao mheshimiwa, na mwenyekiti wa kijiji husika
Kwa kikao mlikubaliana na mwenyekiti wa kijiji ndio utaratibu unapokuwa.
na serikali yake. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Utaratibu ndio uko hivyo kwamba kijiji kina shamba kinauza, alafu wewe mtendaji ndio unakuwa unapokea pesa,
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pesa zilipokelewa na mwenyekiti wa kijiji kama anavyosema shilingi milioni 2.
alafu wewe ukasema hazitoshi. Kwa kikao kipi?
Kitu wa kijiji
Kwa hiyo ulikaa na mwenyekiti wa kijiji
ni ya kijiji, serikali ya kijiji cha Bwawani.
Ndio ulikaa nayo.
Ndio.
Mwenyekiti yuko wapi wa kijiji? Asogea hapo mzee. Tunamalizana hapa hapa. Hakuna jambo la kubeba. Unamfahamu huyo mwananchi?
Ndio namfahamu.
Wewe ndio uliyemuuzia ile eneo?
Hapana. Mimi sikumuuzia eneo Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kama alivyotoa maelezo kwamba kuna bwana alimuuzia shamba, lakini baadaye aliitwa na uongozi wa kata kwamba hela uliotoa haitoshi, ongeza hela.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kauziwa kwa mtu binafsi.
Kauziwa na mtu binafsi, lakini baadaye aliitwa na uongozi wa kata, hela ikawa haitoshi.
Alafu anaitwa na uongozi kuambia hela haitoshi. Yaani uongozi unahusikaje kwenye biashara ya mtu binafsi?
Na sasa labda Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya mimi huyu bwana kuja nyumbani kwangu akiwa na mwenyekiti wangu wa kitongoji kwamba kuna mteja wake anauza shamba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huyu bwana Luka nikaongea naye, akauza ile shamba, akauziwa ile shamba na yule mteja.
Ndio.
Baada ya kuuziwa lile shamba, Luka akalipa pesa.
Ndio.
Baada ya kulipa pesa lile eneo, baada ya kwenda tulikuwa tunanyosha mpaka na eneo na mwekezaji ambaye alikuwa ni Paradipo.
Ndio.
Sasa kuna eneo lililozidi ambayo bwana Luka aliingia kwenye lile eneo.
Ndio.
Baadaye uongozi wa kata ukamuita Luka kwamba ili eneo umeuziwa ndani ya eneo sio la bwana yule bwana, jina lake kidogo nimelisahau, kwamba sio eneo lake, eneo lake ni hili huku. Kwa hiyo kwa kiwango hichi itabidi uongeze fedha. Kwa hiyo zile fedha alizoongeza bwana Luka ambaye alikuwa ameelewana na mtendaji wa kata zilikwenda kwa ajili ya kujenga kituo cha afya, na zile hela zote alizituma kwa kutumia M-Pesa kupeleka kwa mkandarasi kwa ajili ya kununua vifaa kwa kupeleka ofisi ya kata.
Yaani ni hivi. Aliyeuza eneo ni nani?
Aliuza eneo ni jamaa
Yuko hapa aliyekuuzia? Wewe ndio uliyeuza eneo?
Hapana, sio yeye. Sio yeye. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa mujibu wa yule aliyeniuzia shamba, na sio mimi mwenyewe, wako watu wengine ambao wanadai ambaye kapokea tu mtendaji. Wako hapa, yuko kijana anaitwa John Alex, ana miaka 2 kama mimi, ametoa shilingi milioni 1. Mpaka yuko hapa, amepokea, imepokelewa hela na mtendaji wa kata huyu huyu. Yuko hapa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na leo anavyosema yule bwana alivyonihusia ni wao wenyewe. Kumbuka yuko mtendaji wa kijiji ambaye mwenyekiti wake ni huyu hapa ambaye anaishi kijiji cha Bwawani, ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji, ndio alionifuata na raia. Baadaye nikaja kugundua ile shamba kumbe sio shamba, wao ndio wamemtuma yule bwana akaniuzia eka 2. Lakini baadaye ikaonekana hiyo hela ni kidogo, na mtendaji akaniita, na nimemwomba sana mtendaji, sina hela, nasomesha watoto, lakini kulingana nimeshatoa milioni 2, nikaenda kuuza mifugo, nimeuza ng'ombe 6 bei rahisi, bado hela ya kikundi milioni 2 nimelipa mpaka imefika milioni 5, jumlisha na shilingi milioni 1 na laki 5, milioni 6 na laki 5. Kwa ina maana kwa mujibu kabisa kama inavyoonekana shamba ile ni ya kata kama mwenyekiti anavyoeleza kwamba ni ya kijiji, maana yule ameniuzia kitu ambacho hakipo. Wakaniita sasa, wakaenda kuniambia ongeza hela, na yule bwana kwenye vikao amejitoa, diwani ni shahidi hapo. Yule bwana amejitoa akasema si shamba inaambiwa ni kauzi.
Kwa hiyo wanampa mtu kwamba kauze, lakini wanajua hilo shamba wanaenda kuuza sio la kwao.
Ndivyo ilivyo kabisa kata ya Bwawani kabisa, ndivyo ilivyo.
Alafu wanavuta hela.
Ale ndivyo kabisa ilivyo, ndivyo ilivyo kabisa mheshimiwa mkuu wa mkoa.
OCD yuko wapi? OCD yuko wapi na mkuu wa TAKUKURU? Ayachukua huyo mtendaji wa kata, jalada inafunguliwa sasa hivi na watu wa TAKUKURU ndani ya wiki moja anataka majibu.
Na nyinyi wote mnaohusika toeni taarifa zote sahihi. Na kama mnamuonea kazi kwenu. Na kama ni mhalifu tutamalizana naye. Spana tutawapiga mpaka wanyoke.
Asante sana.